Ndugu watendaji wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ifuatayo ni taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa vyombo vya habari kuhusu uamuzi wa rufaa za uteuzi wa wagombea wa wawakilishi na madiwani. Ikumbukwe kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilipita katika hatua ya kusikiliza rufaa ambazo zimewekwa na wagombea mbalimbali, na kikao cha jana ambacho ni tarehe 18, kikao cha Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kikao namba 12, kimekuja na maamuzi ya rufaa hizo. Kwanza kabisa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeitisha mkutano huu kwa lengo la kutoa mwenendo wa taarifa za uteuzi wa wagombea wa ngazi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani kutokana na baadhi ya wagombea walioteuliwa kuwekewa pingamizi na kukata rufaa za maamuzi yaliyotolewa na msimamizi wa uchaguzi. Pingamizi za wagombea zilikuwa 125, kati ya hizo 84 kwa upande wa wawakilishi na 41 ni pingamizi za madiwani. Aidha, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilipokea rufaa 75 zilizowasilishwa na wagombea ambao kwa upande wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kulikuwa na rufaa 64 na madiwani kulikuwa na rufaa 11. Rufaa na pingamizi hizo zilikuwa kama zifuatazo. Kaskazini A, pingamizi zilikuwa 11, rufaa zikawa 5. Kaskazini B, pingamizi zilikuwa 9, rufaa zikawa 4. Kusini, pingamizi 1, rufaa hakuna. Kati rufaa 7, kati pingamizi 7, rufaa hakuna, rufaa 2. Magharibi A pingamizi 6 na rufaa 3. Magharibi B pingamizi 12, rufaa 10. Mjini pingamizi 9, rufaa 5. Micheweni pingamizi 31, rufaa 19. Wete pingamizi 15, rufaa 9. Chake Chake pingamizi 17, rufaa 15. Mkoani pingamizi 7, rufaa 3. Jumla pingamizi 125 na rufaa 75. Ndugu waandishi wa habari, rufaa zilizowasilishwa mbele ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutoka katika ngazi za wilaya ziligawika katika makundi ya aina 7 kulingana na aina ya kasoro zilizowekwa katika pingamizi hizo. Rufaa hizo ni kama zifuatazo. Kundi la kwanza linahusu pingamizi kwa wagombea walioandika umri kimakosa katika fomu zao za uteuzi. Tume ikazikataa pingamizi hizi kutokana na kuwa kasoro hizi zilikuwa zaidi za kibinadamu, na katika kutoa tafsiri ya miaka wengine wanafahamu kuwa unapoingia mwaka husika anaweza kutamka kuwa ana miaka husika licha ya kujali mwezi haujafika au umefika. Kwa hiyo kundi hili Tume ya Uchaguzi ilizitupilia mbali rufaa hizi na kuwaruhusu kwa wale wote ambao wenye kasoro kama hizi waweze kuendelea na mchakato wa kuwania nafasi walizoomba kugombea. Lakini kundi la pili linahusu pingamizi ama rufaa kwa wagombea walioandika taarifa za makazi kimakosa katika fomu zao za uteuzi, ambao wengine kwa bahati mbaya shehia ya miti Ulaya haifahamu, anaandika shehia ya Makadara. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iliona kwamba kasoro hizi imezitupilia mbali, na wale wote ambao walikuwa na kasoro hizi waliruhusiwa kuendelea na mchakato wa kuwania nafasi ambao waliomba. Kundi la tatu linahusu rufaa za wagombea watumishi wa umma ambao walikosa ruhusa kwa waajiri wao, suala ambalo linakwenda kinyume na kifungu cha 5(1) cha Sheria ya Utumishi wa Umma namba 3 ya mwaka 2003 ambacho kinamtaka mtumishi wa umma kuomba ruhusa kwa mwajiri wake angalau siku 14 kabla ya kuanza kujishughulisha na siasa. Hivyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutokana na kasoro hiyo imewaengua wagombea wote waliowekewa pingamizi Kwa makosa hayo ya kiutumishi ya kukosa kuchukua ruhusa kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Lakini kundi la nne, rufaa kwa wagombea waliodhaminiwa na wanachama ambao wamemdhamini zaidi ya mgombea mmoja katika uchaguzi mmoja. Kasoro hii inakwenda kinyume na kanuni ya 15(2) ya sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ambayo inaelekeza kuwa kila mdhamini ataruhusiwa kumdhamini mgombea mmoja kwa kila uchaguzi. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imewaengua wagombea hao ambao wana kasoro hizo katika fomu zao za uteuzi. Kundi la tano, rufaa kwa wagombea waliohushi vyeti vya kuzaliwa. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imewaengua wagombea hao kutokana na kushindwa kuwasilisha vielelezo vyao ambavyo vinathibitisha uhalali wa nyaraka walizoziwasilisha. Kundi la sita, rufaa kwa wagombea walioshtakiwa kwa kosa la jinai na kushindwa kubainisha makosa yao katika fomu zao. Tume ya Uchaguzi imewaengua wenye rufaa za aina hii. Kundi la saba, rufaa za wagombea walioshindwa kufuata kanuni za uchaguzi katika kujaza fomu za uteuzi. Kutokana na ukakasi na kasoro hizo za ujazaji wa fomu za uteuzi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imewaengua wagombea hao. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya wagombea 15 wa kiti cha ujumbe wa Baraza la Wawakilishi hawakuteuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa upande wa madiwani wagombea 7 hawakuteuliwa katika nafasi hizo. Wagombea hao ni kama ifuatavyo. Katika jimbo la Tumbatu, mgombea Haji Ali Haji wa ACT Wazalendo ameenguliwa katika kuwania nafasi ya kiti cha uwakilishi. Lakini jimbo la Nungwi, Hassan Jan Masoud ACT Wazalendo ameenguliwa. Jimbo la Kijini, Haji Mwadini Makame ACT Wazalendo ameenguliwa. Jimbo la Mtoni, Juma Duni Haji ACT Wazalendo ameenguliwa. Jimbo la Bububu, Hasne Abdallah Abeid ACT Wazalendo ameenguliwa. Ole Hamad Masoud Hamad ACT Wazalendo ameenguliwa. Chake Chake Omar Ali Shehe ACT Wazalendo ameenguliwa. Chonga Hamis Rashid Hamis ACT Wazalendo ameenguliwa. Issa Saidi Juma ACT Wazalendo Micheweni Konde ameenguliwa. Manga Mohamed Hemed ACT Wazalendo wilaya Micheweni jimbo la Tumbe ameenguliwa. Ishaka Ismail Sharif wilaya ya Wete jimbo la Wete chama cha ACT Wazalendo ameenguliwa. Juma Ali Juma chama cha Wananchi CUF jimbo la Ole ameenguliwa. Abbas Omar Abbas jimbo la Ole Demokrasia Makini ameenguliwa. Yusuf Said Hamad UPDP Chake Chake ameenguliwa, na Mtambwe Othman Alhamis wa CCM ameenguliwa. Na madiwani walikuwa kama ifuatavyo. Kijini jimbo la wadi ya Kijini, Zuli Juma Simba ACT Wazalendo ameenguliwa. Kipange Salum Hamis Malik ameenguliwa. Mahonda Ali Mzee Ngosani ameenguliwa. Ubago Wad Hassan Maulidi Ame ameenguliwa. Wawi Hamis Abdallah Hamis Wadi ameenguliwa. Chake Chake Muhammad Hafiz Hamis ameenguliwa, na Chake Chake tena Muhammad Gulam Muhammad wa chama cha Wananchi CUF, naye wote hao wameenguliwa. Kwa hiyo hao ndio walioenguliwa katika nafasi ya uwakilishi pamoja na udiwani. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inawapongeza wagombea wote waliofuata sheria na kanuni za kuweza kuteuliwa kuwa wagombea halali katika majimbo yao na wadi zao. Aidha, tume inawashukuru wagombea wote walioteuliwa na kuwakumbusha kuwa wasisahau kufuata maadili ya uchaguzi na tamko la kutojihusisha na masuala ya rushwa, uhujumu uchumi ambayo wamesaini mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Aidha, tume kwa mara nyingine tena inawaasa wagombea na kuwataka kuendelea kuendesha kampeni za amani na utulivu na kuwatakia kampeni njema zitakazoleta tija na fanaka Hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, Tume ya Uchaguzi inawataka waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kufuata vyanzo sahihi vya habari na kuacha kabisa kusikiliza na kuamini taarifa zinazotolewa mitandaoni bila ya kufuata maadili ya uandishi wa habari. Mwisho, tunawashukuru waandishi wa habari wote kwa kuonesha ushirikiano wao tokea kuanza mchakato wa uchaguzi, na tunaomba ushirikiano huo kuendelea hadi kumalizika kwa mchakato wa uchaguzi. Baada ya maelezo hayo, nawashukuru sana na niwakaribishe Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na hapa ndio mwisho wa taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa vyombo vya habari kuhusu uamuzi wa rufaa za uteuzi wa wagombea wa uwakilishi na udiwani. Asanteni sana.